Karibu tena kwenye GG Podcast. Naitwa Mohammed Ghassani na hii ndiyo Maisha ni Hadithi.
Niko maeneo ya Gombani Chake Chake. Tuko na mayatima wetu 100 ambao wako vijiji karibu karibu vya Gombani. Tunashukuru sana msaada wenu tulioletewa na Ifraji Foundation. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, atuondoshee mazito, atufungulie milango ya kheri. Tunashukuru sana kwa kuweza kupatiwa kwa futari hii.
Naam, basi leo kwenye Maisha ni Hadithi tunaye huyu bibi ambaye umemwona hapa ni Bi Zalkha Ali Hemed kutoka kisiwani Pemba, mkaazi wa Chake Chake Gombani, na ambaye tunadhani kwamba ana hadithi nzuri katika maisha yake ya kuweza kusimuliwa na wewe mtazamaji na mimi tukafaidika na hadithi hii. Karibu sana kabisa Bi Zalkha, karibu kwenye GG Podcast.
Shukran sana, shukran. Tunashukuru, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni mwezi 17 na tunamalizia tena.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka za Ramadhani hii, atuwezeshe kuimaliza salama usalmini, na kwa idhini yake atuchague katika waja ambao Ramadhani zao zimekubaliwa. Naam, tuje kwako sasa Bi Zalkha. Jambo la mwanzo kabisa, mimi na watazamaji wetu hapa tungependa kukujua binafsi wewe Bi Zalkha. Tunapokuona, tunakuona katika mitandao ya kijamii mara kwa mara kama hii video ambayo tumeirusha saizi hapa, ukifanya shughuli zako za kijamii, lakini hasa wewe nani Bi Zalkha?
Mimi ni mzaliwa wa Wete, maeneo ya Chasasa. Nimezaliwa 1966
Naam.
na sasa hivi niko naishi maeneo ya Chake Chake Gombani, niko na familia, niko ni mama ambaye ni mwenye watoto sita, watoto wa kiume wawili, wa kike ni wanne, lakini wote wameshajitegemea, hawapo. Niko na mtoto wa kulea mdogo tu, alifiliwa na mama yake, akikaachwa kichanga, akakosa huduma. Nikawa katika harakati zangu za kushughulikia watoto yatima, nikakikuta kitoto kina hali mbaya, kidhaifu, kimepata mtapia mlo, nikakichukua nikakilea. Sasa hivi mama ni mama kama mimi, hamna baba yake, anasema kashakufa na mama yake ndo mie, hataki hata kuambua na baba.
Alhamdulillah. Maskini, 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 alhamdulillah.
Niko naye na huna la kumfanya mbele ya mama yake, hata kama ile gari akiingia basi hakubali mpaka aingie na mama yake. Mamangu hajaingia gari isiondoke.
Maskini, maskini.
Nashukuru niko naye vizuri alhamdulillah, na mwenyewe ananipenda vizuri kwa sababu na mimi nimehangaika naye, nampenda na niko naye vizuri. Nitakwambia nimemweka katika fungu la watoto wangu au zaidi, manake nahisi nampa mapenzi zaidi kwa sababu mama hayupo, nampa mapenzi zaidi.
Wallahi unapotaja hiyo hadithi ya mtoto wako unayemlea ambaye ndio ni mtoto wako sasa, ambaye anakuwa nawe kama mama yake mzazi, mama yake hasa, unanigusa nafsi yangu binafsi, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tunajitambua kwamba tuna mama wawili, mama ambao ametuzaa na mama ambao ametulea. Mimi pia ni mtoto wa mama wawili, na hisia hizo hizo ambazo mtoto wako anazo kwako ndizo ambazo mimi pia ninazo kwa mama yangu amenilea. Mwenyezi Mungu inshallah, watu kama nyinyi, mama kama nyinyi ambao mnalea watoto ambao hamkuwazaa kwa mapenzi na hisani kubwa sana, awalipe daraja kubwa kabisa peponi, na rehema zake inshallah ziwaangukie na baraka zake ziwe juu yenu. Allahumma amin, Allahumma amin. Haya, tuje tena tena katika shughuli zako. Tumeshakutambua wewe ni nani kwa jina lako na mahala ulipo na jumla ya jamala katika wasifu wako, lakini shughuli zako hasa hasa ni zipi ambazo unazifanya? Najua umeshataja sasa, kwa mfano huu wa ulezi wa mayatima, lakini kwa ujumla hasa shughuli zako Bi Zalkha ni zipi ambazo bila shaka ndizo hadithi ambazo tungepaswa kuzisikia na kuzitegea sikio kutoka upande wako?
Huduma zangu ni mama ambaye mjasiriamali, ambaye nilijikita sana kwenye mambo ya kilimo, mambo ya biashara, chochote ninachokiona kinaingiza, ni mama ambaye ninatafuta na najitegemea mwenyewe, na ni mama mjane, siko na mume, najihudumia mwenyewe na tunasukumana maisha na watoto wangu. Nashukuru kwa hilo, alhamdulillah, maisha yanakwenda. Yoyote ninayemkuta ana matatizo au chochote kinajitokeza, napenda kutangaza ili kuweza kupata msaada, aidha kunipitia mimi au kumpitia mwingine. Nikimkuta mgonjwa anaumwa, namwombea msaada. Nikimkuta mama ana hali dhaifu, hana pa kukaa, namwombea msaada.
Mayatima ndo kazi zangu na kusaidia, maji hamna nawasaidia, nashukuru alhamdulillah kwa hilo. Na changamoto tulionayo hapa Pemba kubwa ni maji, pia nayo maji, chakula ni shida, ukame ulikuwa mkubwa sana, vitu havikukubali, hasa Ramadhani hii watu wana shida sana. Lakini pia tunashukuru misaada kidogo kidogo imejitokeza, japo mara hii mambo yalibana sana, lakini tunashukuru. Kama mimi mayatima wangu alhamdulillah, hakuna yatima alokosa futari. Nashukuru sana watu wamejitokeza kwa wingi na wamenipa msaada wao, wakiwemo katika hao ni grupu la Milele na jumuiya yao nyingine walionayo. Wana jumuiya mbili ambao wanashirikiana, wametuunga mkono vya kutosha. Nashukuru sana alhamdulillah.
Je, huwa unayafanya haya Bi Zalkha, unayafanya masuala haya kama mtu binafsi, kama Zalkha, au unayafanya mambo haya kama taasisi maalum ambayo umeianzisha au wewe ni sehemu yake, pengine mmeanzisha na wenzako, ambayo inashughulika na jumla ya huduma zote hizi za kijamii ambazo wewe unazisimamia?
Mimi mwenyewe tu ndo niliojianzisha taasisi yangu Zalkha Foundation nikafungua, lakini sina ofisi wala siulei watoto. Watoto wote wako majumbani kwao, wako na wazazi wao, wanaelelewa na mama alichukuliwa na bibi au na mtu yoyote, na kwenda ninawashughulikia kwa sababu hali zao ni duni, ni dhaifu sana. Na nina mayatima 260 ambazo nimejaliza mara hii mwaka huu wametimia 260. Mayatima hao inakuwa kila mwaka naombea msaada, na alhamdulillah Waislamu wenzangu wananiunga mkono, baadhi ya jumuiya kubwa wananiunga mkono. Mpaka leo nimepigiwa simu na DC wakasema wanataka wafutarishe mayatima wangu, kwa hiyo nikaomba, naomba gari basi 5 ili niweze kuwapeleka mayatima kwenda kufutari.
Ni vizuri Bi Zalkha umeleta hili suala la mayatima kukaa majumbani, kwa majumbani mwa watu, majumbani mwao, ama ikiwa ni kwa ndugu wao, ndugu zao wa damu, au kama ndugu ni walezi wao. Lakini hata mimi nadhani kwamba ni jambo la muhimu sana sana kabisa mayatima kuto kuwaweka kwenye vituo, kwenye skuli za dakhalia, tunaita boarding, au kuweka katika vituo vya kuwaweka kama vile taasisi maalum, lakini bora zaidi kuwaweka katika kuwepo majumbani, kupata maisha ya kifamilia, kupata maisha ya kuangaliwa kama vile watoto wengine wa kawaida. Lakini bila shaka itakuwa mada ambayo pengine tupate nafasi ya kuizungumza baadaye kidogo. Tuje katika swala jingine kwamba lini hasa katika historia yako ya maisha ulianza kushughulika na jambo hili la kutafuta misaada, kutafuta huduma hizi za kijamii kwa ujumla wake?
Harakati zangu kwanza nilianza miaka mingi kidogo, yani kama tuseme kama miaka 10, lakini nilikuwa bado niko sijajitangaza bado. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa napiga simu naomba msaada, wananipa na napeleka sehemu, nachukua kivideo kidogo tu kuonyesha watu kama kitu chao kimefika. Lakini kwa harakati hasa kama harakati toka kujitangaza ni kama miaka 5 sasa hivi tena toka kujitangaza, ilikuwa tayari na kuanza Zalkha Foundation ni huu ni mwaka wa pili, nimeanza mwaka jana. Jua ukitaka uone raha ya ngoma uingie ucheze.
Naam.
Kwa sababu ukiingia Mohamed katika nafasi hii itakujia imani sana, manake watoto yatima ni madhaifu, ni wagonjwa, ni vibovu, vengine vinakuwa maisha yao ni duni, hali ni mbaya ya maisha, inabidi tu ukubali, uache familia, uache kila kitu ili uingie, kwa sababu mimi kazi zangu zote nimeacha sasa hivi nashughulikia masuala haya tu. Lakini ukiona hali kwa hali ilivyo hasa hususa ya Pemba na mayatima ni wengi, mtu anakuja anakusikitikia, niombee, nifanyie hivi, nifanyie hivyo. Kwa hiyo kidogo unakuwa unajiuliza, mimi natafuta nini katika dunia na kwenda wapi na nafanya nini? Hata nikichuma mali tele, watoto watarithi, wataharibu, hakuna kitu. Bora mtu achume mali ambayo atakwenda nayo kesho mbele ya Mungu. Kwa hiyo na mali ya kuchuma ni kuwasaidia hawa mayatima ambaye na pia ana matatizo, unamsaidia, namuunganisha, nilokuwa naliweza ninalifanya, nililokuwa siliwezi silifanya. Na hii kujenga sehemu ya kituo cha kulelea watoto yatima, yani nina hamu na shauku ya kuwa mimi maisha yangu yamalizikie kwenye watoto yatima. Akitokea mfadhili, eneo lipo kubwa si dogo, tunaliomba tu serikalini, hatujamaliza hizi kazi za kuomba, lakini tukimaliza tukilipata, akitokea mfadhili akitujengea, tukipata dahalia na skuli, watoto wakawa wanasoma pale pale, wanalala pale pale, itatusaidia pakubwa, kwa sababu kuna watoto ambao hawataki kusoma, wanakuwa wanakaa wanatoroka. Lakini akishakaa pale akaona chakula ni kizuri, anatunzwa matunzo mazuri, atatulia, atasoma na atakuwa na hamu ya kusoma. Na tukiwaachia tu katika mitaa, sasa hivi hali imebadilika, hasa hususa Pemba inaongoza sana. Watoto wengi wanadhalilishwa. Unamkuta mtoto anaathirika kisaikolojia, hawezi kusoma, hawezi kitu gani, humfahamu ana nini, kumbe tayari zamani wanaume washamharibu. Lakini tutakapokuwa tuna madahalia na tunasimamia watoto, tukawachukua tukawasomesha na wakawa wanalala pale, baadhi ya Jumamosi na Jumapili na wanaenda nyumbani mara moja, halafu tunawarejesha pale, kidogo itatusaidia kuepusha hii balaa iliyotuingia. Maanake balaa imetuingia vibaya sana Mohamed, hasa hususa Pemba. Mpaka kuna hii jumuiya wanaita nani, wanaita jumuiya Nuru hii, mshafahamu Nuru Foundation, ambayo nafikiri itakuwa imeongozwa na mke wa makamu wa pili wa kwanza.
Naam.
Nayo pia jana juzi iligusia kuhusu suala hili, anasema anamjua, ana namba ya simu na anamjua anapokaa mwenye kuharibu watoto wadogo, kuwadhalilisha, kuwaharibu kabisa. Na tukiendelea hivi na hisi Zanzibar hawa tutaita mahanisi watakuwa wanaongezeka kiwango kikubwa, kwa sababu watoto wote wanaharibiwa sasa hivi. Asilimia ya watoto wengi ukimkuta unamkuta kama yuko sawa, kumbe hayuko sawa, zamani ashaharibiwa.
Vizuri umelitaja ile suala la watoto kuharibiwa, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo Zanzibar yanatukabili hivi sasa, Pemba na Unguja ni mambo ambayo yamekuwa mada kubwa kabisa ambayo inazungumzwa na ambayo kusema kweli inatia majonzi tunaposikia namna ambavyo kuna kiwango kikubwa cha kutisha cha uharibifu wa watoto. Lakini bila shaka itakuwa ni mada ambayo tutaizungumza katika mahala pengine. Lakini turudi katika swali ambalo nimekuuliza. Nilikuwa nataka kujua hasa kwamba kipi hasa ambacho kilikusukuma, ukaingia katika kazi hii. Mimi naita jihadi, katika jihadi hii, jihadi hii ya uokozi wa wenzetu, kuwatafutia misaada watu wasiojiweza, kuwatafutia misaada mayatima, kuwatafutia watu ambao wana hali ngumu, njia za kuwaafu. Kipi ambacho kilikufanya wewe ukaingia katika hali hii? Je, ulipatwa na mkasa maishani mwako ambao ulikusukuma kusema sasa Zalkha, kwa mkasa huu ambao umetokezea, basi naamua kujitolea maisha yangu kwa ajili ya wenzangu?
Unajua, yuko shemegi yangu yuko Uingereza, alikuwa yeye kila baada ya kila Ramadhani alikuwa ananitumia pesa, mimi naenda kuwapelekea watoto yatima.
Naam.
Lakini katika kuingia deep sana kwenda kuangalia jinsi hali za maisha ilivyo, na mimi ninakuwa na imani sana na watoto, basi ikanijia bora niendeleze. Nilijikuta tu tayari naendeleza. Sina historia labda ya kuachiwa mtoto yatima nikamkuta anapata shida au vipi. Niliingia tu dipu nikaona watoto wanapoteseka, au nikakuta jinsi hali ya mama wanapohangaika kutafutia watoto wao riski, na ni changamoto ambayo na mimi nishapitia sana kuhangaika na watoto wangu kimaisha. Kwa hiyo nilijua maumivu yake, au nilijua umuhimu wa mtoto kushughulikiwa na akaweza kuwa na maisha bora kutoka na kusoma na mambo ya chakula, kwa sababu hawezi kusoma bila kupata chakula ambacho kilichokuwa ni kizuri.
Naam. Tuje tena katika ile clip ambayo ilisambaa na ambayo mimi imenifanya nikutafute kuzungumza nawe kuhusu jambo hili, clip ya kuwatafutia msaada watu wa Wesha, kuwatafutia msaada wa maji.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Zalkha Ali Hemed, niko maeneo ya Chake Chake hapa. Leo tuko Wesha Chake, tuko Wesha. Jamani, hali ya wenzetu ni hiyo. Ramadhani hii saa 11 hii watu hawana maji, wana hali ngumu ya maji. Maji hayatoki, wayachukue maji bondeni wayalete juu. Maji hayo ya kufutaria, maji hayo ya kupikia futari, maji hayo ya kuswalia, maji ya kila kitu. Yakifika hata juu washachukia maji. Jamani, tunaomba kwa foleni, msaada wenu mtusaidie maji. Hali ya Pemba ni nzito, hali ni nzito sana, watu wanahitaji maji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, nawatakia Ramadhani karimu.
Je, huwa hutokezea vipi wewe ukajiunga na watu namna hii kutafutia misaada, kuwaombea misaada kama hivi? Je, huwa kawaida yako ni kurandaranda kila siku ukiamka ukasema leo narandaranda natafuta palipo na shida ya watu nikaizungumzie niweze kuitafutia kuiombea misaada kutoka kwa wenzetu, Au huwa shida za kufuata we, na kusudia kwamba watu wenye shida wakipatwa na tatizo wanasema tumtafute Bi Zalkha hapa, kwa hakika yeye ndiye ambaye atupigania.
Wanakuwa wanaanza kunitafuta, Bi Zalkha tuombee, sisi tuna dhiki ya maji, hatuna maji. Na ile nilipokuja kurekodi ile ya Wesha, waliniita wenye wao wakaniambia kama Bi Zalkha hatuna maji, lakini nilikuwa namalizia time jioni tena, lakini wakanambia twakuomba acha yote, lakini leo njoo tukurekodie hivi, tukitoka huku kwenye kisima tunachota maji, utuone time ya karibu na kufutari, utuone tulipokuwa wengi, wanawake, wanaume, watoto, tuko katika jihadi hii, twakuomba, tuna dhiki kubwa ya maji. Kwa hiyo mimi nikaacha kila kitu, nikaenda kurekodi, nikairusha. Changamoto niliyoipata ni kupitia hii ZAWA, wakubwa wa ZAWA walikwenda wakaweka sehemu mfereji, wakaweka ndoo ya maji, wakawachukua hawa ZBC wakarekodi, wakasema kama Pemba hakuna maji na palipokuwa pana upungufu wa maji, maji yanatoka.
Mhm.
Lakini nashangaa bosi mwenyewe anakuja, ni jirani yangu, hayuko mbali, anasogea karibu ya nyumba yangu, anakuja kuna maji anakuwa yanatoka, anakuja kuchota maji kwa gari, anachukua ye mwenyewe nyumbani kwake hana. Vipi atanipa mie Mohamed? Hebu lifikirie hili swala.
Kwa hivyo baada ya wewe kurekodi na kurusha ile video, sasa mwenye mamlaka ya maji hao wanaitwa ZAWA nadhani ulivyosema, wakaenda wakaweka mfereji pale. Kwa hivyo angalau video yako ile, pamoja na kwamba wao walitaka kuonesha kwamba hakuna tatizo, imewasaidia watu wa Wesha kupata maji sasa kuwekewa mfereji na watu wa ZAWA.
Ehe, hawakuweka pale mfereji kwa sababu mpaka hivi sasa nazungumza na wewe, natoka kuzungumza na watu wa Wesha, kuna wafadhili wamekwenda wanataka kuwachimbia kisima kule bondeni.
Alafu Mhm. Mhm.
Nikawazuia msiwachimbie kisima kama hamjamwekea tenki la maji na mnara, mtakuwa bado mmewarudisha vile vile nyuma. Shida yao sio kama hawana kisima, shida yao maji kuyachukua bondeni chini ni shida.
Mhm.
Watoto wadogo, mlima unateleza. Mimi mwenyewe umeniona pale kwenye clip yangu niko juu, nimeshindwa kuushusha mlima kwa sababu unateleza, tope tupu. Hawajawekewa kitu, hakuna mfereji waliowekewa, wameenda kuichukua shooting sehemu nyingine, lakini ili mradi kama kuonekana yeye kama yuko kwenye ofisi ya maji na anafanya kitu kizuri, lakini hapana, wala hafanyi kitu kizuri. Na kila mmoja akanijia baada ya kuona klipu ile, wakanambia Bi Zalkha rekodi, hali ya maji ni mbaya, sisi kwetu kote hakuna maji, hatupati maji abadan, hakuna maji Pemba. Ukienda kumwita fundi, njoo rekebishe maji kwangu hayatoki, atakudai viungo vya maji, atakudai pesa chungu mzima, halafu yeye analipwa mshahara kwenye ofisi ya ZAWA, lakini bado wananchi wanakandamizwa kuhusu suala la maji. Hii mimi naomba ifike kwa Mheshimiwa Rais ajue kama Wapemba tunahangaika hasa sana kwenye suala la maji. Twamuomba aishughulikie haraka sana kuhusu suala la maji.
Naam, kwa hivyo changamoto ndio kama hizo unazozisema za kutaka kuthibitishwa kwamba hufanyi kazi vizuri na wastahiki na wenye mamlaka wakati mwingine. Lakini ala kuli hali najua Bi Zalkha kazi yako pia na mengine mengi mazuri, mbali ya changamoto ndogo ndogo kama hizo ambazo unazipata, mambo mengi mazuri ambayo unayafanya na mambo mengi mazuri ambayo ni ya kutajika katika jambo hili. Hebu kwa mfano wewe binafsi mwenyewe unapojitathmini kama Zalkha, unapojiangalia ukasema kwamba naam, tangu nimeanza kutumika au kujituma katika huduma hizi za kijamii mpaka leo kuna kitu kadha wa kadha ambacho mimi Zalkha kama Zalkha alhamdulillah nashukuru mmekifanikisha. Mambo gani ambayo unaweza kuyataja haraka haraka Bi Zalkha?
Mafanikio ni kwanza maeneo ya Mtambwe, wanaita Mtambwe Mitamboni, walikuwa maji hawana kabisa na mlima wao huwezi kuuteremka, umesimama sawa sawa.
Mhm.
Niliingiza kwenye mtandao nikaomba, na alhamdulillah kuna familia moja iko Uingereza wakanisikia, nikaenda nikawatengezea mnara wa maji, nikaweka tenki kubwa na nikaingia kisima nikakikuta kimechafuka na matambara na kila kitu, nikapita pitisha fundi tukakisafisha tukakishughulikia vizuri, na alhamdulillah mpaka leo watu wako vizuri na wanapata maji. Na Ramadhani nimekwenda nikakuta mifereji iko wazi, nimewekea kama vikuta vya mifereji wanachota maji. Nikawauliza, maji yanatoka wapi? Wakanijibu Zalkha Foundation. Shaona, nikaambia naona kama mliletewa maji labda ya ZAWA au kuna hii kaya maskini. Akanambia vote Bi Zalkha vimefeli, Zalkha Foundation ndio imesimama. Kutoka hapo Ramadhani ya mwaka jana nimeelekea maeneo ya Chwaka.
Pia nao walikuwa wana changamoto ya maji, wasema huo mfereji una miaka 15 wazawa haujawahi kutoka maji. Walinitafuta, nilitumiwa klipu kutoka Uingereza. Nikaambiwa Bi Zalkha ishughulikie hii, nikawapigia simu, nikawatafuta, nikaituma, nikaipeleka Abu Dhabi na Omani na sehemu chungu mzima, watu wakachangishana, wakaniletea pesa. Kisima chake ni kibaya sana, nikachimba na mafanikio yapo tayari. Bado kidogo tu watu wa umeme wananisumbua umeme, lakini wenye wao wanaingiza kwenye majumba, wana pampu na maji alhamdulillah wanapata. Lakini ilikuwa kuna upande wa pili, walikuwa barabara ya pili, kuna watu walichimba kisima wanagaiwa kwa wiki mara mbili na hawana bonde la kuchota maji. Kote kuna milima, unajua Pemba milima ni mingi, ushafahamu.
Naam, nchi ya milima, nchi nzuri.
Kwa hiyo kwa hiyo walikuwa wanachota maji huko bondeni, hata wakiafikisha juu aliona wenye wao hata hawayatamani hata kuyatumia taabani, maji hamna. Kwa hiyo ikawa mimi niliposhachimbia kisima mpaka leo wananishukuru alhamdulillah, wako vizuri. Halafu kuna nyingine, kuna baada ya Ramadhani kama siku ya tatu ya Ramadhani ya mwaka jana, kuna mama alifariki ana watoto 8. Baba alikuwa kashafariki, mama alikuwa ni kizuka, na mama naye akafariki, akaacha watoto 8, kimoja ni kichanga cha mikononi.
Maskini.
Nikaomba alhamdulillah, ikajitokeza msamaria mwema akaniambia mimi nitajenga, akatuma kwenye grupu, watu wakanichangia pesa, nikawajengea nyumba alhamdulillah, nimewaweka pahala pazuri, na mimi ndo ni kama mama yao. Chochote kinachotoka kinapita kwangu, na wanunulia chakula na wapelekea. Alhamdulillah, sasa hivi napambana na kaka mtu ili kumwombea misaada aweze kusoma. Akamaliza form 4, lakini kutokana na mitihani aliyopata, baba kafa, mama kafa kwa kipindi cha hapo hapo, akiangalia ana wenzake 7, yeye ni 8, hawana mwelekeo wowote.
Maskini.
Kwa hiyo kidogo hakuweza kufanya mtihani vizuri, kapata cheti, lakini hali ni hiyo. Na jengine nilikuwa kuna bibi anatetemeka, anaitwa Bi Amina, yuko Mtambwe.
Naam.
Nilipata changamoto sana, nilimuombea kwa sababu nyumba inavuja, nikasaidiwa na watu mwaka jana Ramadhani, wakanipa pesa za kutosha, nikawajengea, nikamjengea mama huyo. Kwa hiyo nikamwambia haya, tayari nyumba hiyo hapa, mchukueni mkampeleke. Na pia nikamchukua nikamsafirisha nikampeleka hospitali, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa na tatizo la kichwa na age yake hawezi kufanyiwa operation, na operation in India. Kwa hiyo niliona tabu kurudi tena kuhangaika kwa nini, nikasema nimwache, madam kishapata pahala pa kukaa, akipata riski atakula, anapumzika. Lakini alikuwa mwanzo anatetemeka masaa yote, halali mchana wala usiku.
Maskini.
Lakini kidogo nilipompeleka hospitali akapata dawa za ugonjwa wa wasiwasi, kidogo afadhali, imepungua kidogo. Kuna mambo mengi nimeyafanya.
Kwa hivyo bila shaka naam.
Kuna huko huko Kinazini wanaita njia ya mkoani, kuna mayatima ambao wako 6 hawana pa kukaa, nimewajengea, lakini bado nina changamoto ya kuwezekea, sijapata pesa za kuwezekea. Toka mwaka juzi nimeanza kuwajengea.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Halafu kuna mayatima wapi maeneo ya maziwani ambapo nashughulikia watoto wangu. Kuna nyumba ya mama watoto yatima 6 vile vile nimewajengea. Nishawawezekea kila kitu, wamo ndani wanakaa, nishawatilia milango, naambia mambo mengine tena ni luxury, lakini hampigwi na jua, hampigwi na mvua. Hapo Mohamed nililia
Mm.
nilipokwenda kumkuta mama kijumba anachokaa na watoto wake 5, kaweka kigodoro, na siku hiyo nilikuwa nagawa magodoro, akapata godoro la pili, lakini yeye alikuwa analala chini. Godoro hilo godoro hilo walikuwa watoto wake wote, moja la usufi, wanalala watoto wote.
Maskini.
Ilikuwa ni hali nzito kusema la kweli, ililiza mimi nafsi yangu, basi nililia.
Maskini, maskini. Subhanallah, subhanallah.
Lakini alhamdulillah yumo ndani, kakaa katulia na watoto wake, anahangaika mama, anapambana, anatafuta riziki, anakuja anakula na watoto wake. Nyumba yao ilianguka hiyo ya mwanzo, kwa hiyo nishamjengea alhamdulillah, yuko ndani katika nyumba yake.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu.
Halafu na sehemu nyingine nimeenda, kulikuwa kuna msikiti wanaita Msuka, Gombani Msuka, maeneo ya Konde. Nao walikuwa wana msikiti mdogo na wana shida ya maji. Nimehangaika, nimeomba, nimepata, nimejenga msikiti, nimeusimamia mpaka nimemaliza. Nimepata changamoto, kutukanwa, kufanywa kila kitu. Msikiti unataka ujengwe vipi? Tuligombana na wafadhili kidogo, lakini baadaye ulikaa sawa. Nikamwambia siwezi kuomba ufadhili na watu washatia pesa yao, Ukawa msikiti ni mbovu, kwa hiyo sitaki, nataka kitu kijengwe kiwe kiwango.
Naam.
Nishawekea mnara msikitini, nishawekea tenki ya maji, na juzi nilienda kuwafungia pampo ili waanze kuendelea na maendeleo. Na pia walikuwa umeme hawana maeneo ya pale, lakini niliomba shirika la umeme wakanambia mpaka ipatikane transformer na nguzo nyingi. Kwa hiyo shirika la umeme nashukuru, tena nashukuru sana, nadiriki kuliunga mkono sana shirika la umeme, linapata viongozi wazuri na wanafanya kazi vizuri, na tunashirikiana kwenye kazi. Nikiwaambia naomba kitu fulani, wananisaidia, napewa punguzo zuri, napelekewa nguzo na anafanyiwa vizuri, alhamdulillah. Tuko na mashirikiano vizuri, tofauti na shirika la maji.
Alhamdulillah.
Naam, naam, inshallah Mwenyezi Mungu atalainisha nafsi zao na wao pia waweze kushirikiana nawe katika juhudi hii ambayo unaifanya. Lakini najua kwamba wakati wako unamalizika pia, maanake sasa hivi utapigwa simu hapo, watu wanakutafuta kwa ajili ya kushirikiana nao, kuelezea shida zao. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Ila kuna mambo mawili ambayo nikitaka nikuulize mwisho mwisho kabisa. Moja ni hili kwamba je, una ujumbe gani kwa watu wengine ambao kwa njia moja ama nyingine wana nafasi wasaa wa maisha wa kuweza kushughulika kuwasaidia ndugu wenzao wengine popote pale walipo ulimwenguni? Na la pili, ikiwa kuna watu ambao wanataka kutoa msaada kwa wataka kufikisha msaada wako wewe kupitia kwako wewe, nakusudia kufikisha msaada kupitia kwako wewe ili wafike mayatima, wafikie wajane, wafikie watu ambao wana dhiki huko nyumbani, wanakupata vipi? Vipi unapatikana wewe binafsi, Bi Zalkha?
Pata kwa kutupitia namba yangu ya simu ambayo natumia 0777 70 28 70, 0777 70 28 70.
Mhm.
Zalkha Ali Hemed.
Asante.
Na jambo langu jingine ninaloliomba kwa jamii, naomba tushirikiane watoto ili tuweze kuwaweka kwenye dahalia. Maeneo yapo mengi, tukihangaikia tukiyatafuta tunayapata, na nishaanza kulitafuta ambayo eneo haliko ndani, liko barabarani. Yoyote atakayekuwa na msaada wake anaweza kuja kuchangia ili tuweze kuwajengea watoto, kwanza wapate utulivu wa masomo, pili tumsaidie mama mzigo, tatu mtoto aweze kutulia kusoma, na pia aepukane na vishawishi vilivyoingia katika mitaani.
Vizuri kwamba umelitaja hili la dakhalia, umelirejea kwa hakika. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba mimi binafsi nina msimamo tofauti kuhusu jambo hili, lakini haimaanishi kwamba napingana na wewe, unapingana juhudi ambayo unaifanya, isipokuwa mimi ninaona kwamba kumlea mtoto, hasa mtoto mdogo, mtoto yatima, ukampeleka ukamlea katika dakhalia ni njia moja katika njia za kuwaharibu zaidi, kuwafanya watoto waharibike zaidi, kuwachanganya na watu wengine wakubwa, na tunasikia hayo mambo ya kuharibiwa watoto wengi. Miongoni mwa mikasa ambayo tunasikia watu wanaharibiwa katika maskuli ya dakhalia. Je, huoni kwamba kufanya hivyo Bi Zalkha kutakwenda kuwaweka hatarini watoto wetu pia, wataharibiwa, wataharibika zaidi? Unasemaje wewe binafsi kuhusu hili?
Aa, tutamlea kama tutakavyolea, ni kweli, lakini tutamlea kama tutakavyomlea mtoto wa nyumbani, kwa sababu mimi nitakwambia watoto wangu nawapenda sana, kwa sababu lazima tuwaekee, tutawafundisha mambo mengi, tuwaekee wafanyakazi, tuwaekee kila kitu, ili mtoto atulie aweze kusoma, kwa sababu watoto wajua kweli, lakini pale anapata kusoma ni sawa sawa na kuna mtu alitiwa jela
Ah, mhm.
lakini alipotoka akahifadhi juzuu 30. Kwa sababu nini?
Ah,
Kule alikuwa akapata utulivu wa kutulia akaweza kusoma. Atakapomaliza tu pale kusoma tayari atakuwa uhuru na ile akili yake kashajijenga tayari, kashajua maisha yake ni elekee wapi. Kama ni mwanamke ashajijua anayekwenda wapi, kama ni mwanamume kashajijua anakwenda wapi.
naam.
Lakini bado wakiwa wadogo, bado wazee watakuwa na changamoto, na vile vile tutakuwa tunawaruhusu wazee kwa sababu si mbali, watakuja watakaa na watoto wao kuwasaidia au kufanya nini, wataondoka, lakini tutakuwa tuko mashirikiano kama sasa hivi tuko mashirikiano na wazee na tutazidi kuwa na mashirikiano. Lakini mi nahisi tukiwa na dahalia itakuwa ni vizuri zaidi watoto kuweza kutulia kusoma.
Naam, asante sana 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 kabisa Bi Zalkha, nakushukuru sana hasa kwa ujumbe huu wa mwisho ambao umetuachia. Mwenyezi Mungu inshallah azidi kukupa nguvu, azidi kukupa taufik na pia azidi kukufungulia mambo yako binafsi ambayo unayo, kwa sababu unajitoa kwa ajili ya viumbe vyake, kwa ajili ya waja wake, basi na yeye pia akutangazie fungu lako katika mambo yako binafsi ya hapa duniani na akhera inshallah.
Akuafikishe katika kila la kheri, na Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango yake ya kheri, na kwa wote ambao unasaidia nao kwa jambo hili muhimu sana ambalo kama nilivyosema, mimi nakuita wewe ni shujaa bila gwanda, na kwamba unapigana jihadi yako binafsi katika jambo hili. Mwenyezi Mungu inshallah azidi kuafikisha Bi Zalkha.
Amina rabbil alamina kwa sote na kila aliochangia, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, amwondoshee mazito, walikuwa ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifaa na atutakabalie sadaka zetu, atutakabalie amali zetu njema, atupokelee saumu yetu. Allahumma amina. Shukrani sana, shukrani.
Naam, basi nawe mwenzetu hapa kwenye podcast GG Podcast, tunakushukuru sana kuungana nasi, mimi na Bi Zalkha hapa. Bi Zalkha yuko kisiwani Pemba, kama alivyozungumza hapo, ametaja nambari zake za simu, ametaja njia ya kuweza kumfika mpaka alipo. Basi ikiwa na chochote kile ambacho anataka kukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata katika mwezi mwingine wa kawaida, kuna mayatima, kuna mama zetu ambao wameachwa, kuna watu ambao hawana uwezo, kuna shida, dhiki nyingi sana ambazo zinakabili binadamu wenzetu, na kama una njia yote ile ya kuweza kusaidia, tafadhali usisite kuwasiliana naye, tafadhali usisite kuwa sehemu ya juhudi hii na jihadi hii ambayo ni kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Kila mwenye kutoa atoa kwa ajili ya nafsi yake, maana anafanya biashara, na mwenye kufanya naye biashara ni Mwenyezi Mungu ambaye hakuna tijara kubwa ambayo unaweza kufanya kuipata ila ile ambayo kaitoa yeye mwenyewe Jalla Jalali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.